Haya sasa ni pambano kali sana linalokutanisha magwiji wawili kutokea kule nchini USA. Huku kushoto akisimama Klight, lakini kulia akiwepo msanii Bin Justin. Alright, oh yeah, ni time nyingine hapa tunapata time ya kutana katika kilinge cha burudani. Asemi na kita kilinge cha burudani kwa sababu mundani unapata kile unachokitaka. Tunapiga manyanga la muli huku na kule, tunapata story unazozitaka. E bwana, moja kwa moja mpaka kule USA, Arizona. Siku chache zilizopita niliweza kuletea story ambayo inahusisha bifu baina ya wasanii wawili kutokea huko nchini Marekani. Hapa namzungumzia msanii Klight, lakini pia msanii Bin Justin. Zimekuwepo chokochoko za kutupia na vijembe, lakini pia niliahidi kwamba nitamtafuta mmoja mmoja kwa wakati wake. Nimebahatika kumpata Klight na tumeweza kupiga story kuhusiana na haya yanayoendelea. Moja kwa moja tukamsikilize kile alichoweza kukizungumza Klight.
Yani yule boy star mwenye mapenzi ya kweli Klight kutokea Arizona. Watoto wazuri siku hizo wananiita Putin baby.
Klight Putin, unapenda sifa kweli kweli ndugu yangu. Okay, kabla tujafika mbali mimi ningependa kutambua kwanza maendeleo ya muziki wako kwa sasa.
Naweza nikasema mwaka huu ni mwaka wa neema, mwaka baraka kwangu. Napata nachokistahili sababu ndo kile kile nilichokiplani mwaka huu nifanye. Yeah, na ngoma zote zimeenda, nashukuru Mungu. Ya moto imeenda, sina imeenda, hadi nimeshangazwa hadi pacha imeenda na ilikuwa kama bonus track. Kwa hiyo naweza nikasema mwaka huu ni mwaka wa neema, mwaka baraka kwangu. Nimefanya vizuri sana, ya, nimefanya vizuri sana, nashukuru Mungu kwa hilo.
Okay, jambo zuri kabisa, jambo la kumshukuru Mungu. Okay, Klight, siku chache zilizopita uliweza kuposti kitu kupitia Insta story yako. Na nadhani kaita ni kama unatuhumiwa kumhukumu Bin Justin kwamba hajui kuimba. Hivi ni kitu gani kilikusukuma mpaka ukafanya hivyo au ukaandika yale maneno?
Hapo kwanza nicheke. Mimi sikuandika kwa ubaya, nilijibu shabiki wake alivyouliza wala alivyopendekeza. Na siku zote naweza nikasema ukweli unauma. Sasa kama hujui hujui tu, yani kama hujui hujui tu. Yani uwezo badilisha maandiko. Kama hujui hujui tu. Na kwa hajui hajui kweli. Utalazimisha wakati hajui mzee wangu.
Sawa bwana, mimi hapo nisiongee sana, najua mashabiki watawajaji nyinyi kama wasanii. Okay, kwa upande wa pili pia una ushauri gani kwa wasanii wenzako, more especially ambao wako USA, lakini kwa upande mwingine pia wasanii wote kiujumla ambao mnapambana, una ushauri gani kwa wasanii wenzako?
La kuwashauri wasanii wenzangu ni moja tu, wafanye kazi na wafanye kazi kweli. Tusishindane kwenda jimu, hapana. Wafanye kazi na kazi zionekane. Tuliwafahamu kama wasanii, sio matrainer, hapana. Kweli msanii ni muonekano, lakini usipotoa ngoma kali wala usipotoa ngoma kabisa, sasa jimu unatupostia jimu, unaenda kufanya unataka kuwa bodyguard. Kwa hiyo ndio hivyo, tufanye kazi. Keki ni kubwa, kila mtu ale kipande chake. Napenda sana ushindani, kila mtu awe na nafasi yake, awe na nafasi yake kwenye muziki. Tunajua kabisa Arizona kuna Klight, sehemu nyingine kuna fulani, sehemu nyingine kuna fulani. Ndio furaha yangu, sitaki tu kuonekana Klight, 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 hamna.
Vizuri sana. Lakini hivi Klight, mbona kuna utata na upata ili bifu lako? Lakini Klight, kuna utata na upata. Ugomvi wako na Bin Justin chanzo ni nini? Sio kwamba labda mnagombea totos nini mademu eh? Tuambizane ndugu yangu, tuwekane wazi, inawezekana mshachukuliana wachumba, si hatujui. Tuambie Klight.
Tete uchangia demu. Hamna kuchangia naye demu hapo mwanangu. Sema inatokeaga. Napenda sababu muziki unachangamka. Nje tu ya kuchangamka. Vile vile nyie mnapata content, lakini mimi sishindani naye. Labda yeye ashindane na mimi sababu ninachokifanya yeye hawezi kukifanya. Ila yeye anachokifanya mimi naweza kufanya zaidi ya pale. Kwa hiyo aendelee kushindana na mimi, sio mbaya. Ila mimi mwenyewe nataka ugomvi vile vile, Putin baby. Ndio hivyo ndugu yangu.
Bwana, hayo ndo machache kutoka kwa msanii Klight, nadhani tumeweza kumsikia lakini nikizidi kupika pekechua huku na kule, najua tu nitampata Bin Justin, najua naye atakuwa na mengi ya kutueleza kuhusiana na sakata linaloendelea. Unajua ugomvi umekuwa mkubwa sana. Next time nitakuwa na Bin Justin na atakuwa na mengi ya kutueleza. Bwana, usisahau kulike, kushare, kucomment, lakini pia kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Bwana, mimi naitwa John Justin John Alet, mganga pekee kutoka katika Kilinge cha Burudani. See you next time. Bye.